Uhali gani mpenzi msikilizaji wangu, karibu kwenye tamthilia yetu ya Usimuache Atoke, Don't Let Him Go Out, na mwana wetu Muni kutoka Mtwara anayepatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Mimi ni msimulizi wako Mesful Munuo. Kama ulifuatilia sehemu ya 13, imani yangu ni kwamba tuko pamoja na sasa tuendelee na sehemu ya 14 pale tulipoishia. Mkwasi alijivuta na kuanzisha mazungumzo. Mkwasi: vipi hapa kwema? Jane: kwema, sijui mtokako. Mkwasi: si kwema. Emmanuel: shikamoo mdogo. Jane: marahaba, haya kulikoni? Alionyesha tabasamu kwa mbali. Mkwasi: mke wangu sijui yuko wapi na simu ameiacha nyumbani. Jane: sasa alikuambia anataka kuja huku? Kwanza mke gani? Maana unao wengi. Emmanuel aliangalia chini kwa aibu na kumhurumia baba yake. Pia Mkwasi alipigwa na butwaa. Alishtukia kupandwa na ghadhabu, ingawa alijizuia kuhamaki. Mkwasi: wewe unawajua wangapi? Jane: wengi hadi idadi nasahau. Mkwasi: okay, tuachane na hayo. Zaina mkwe wangu ameondoka nyumbani. Mbaya zaidi ameambatana na binti wa kazi. Hofu yangu ni kuwa alishaonyesha kumchukia na kuahidi kumdhuru. Aliongea kwa kujinyenyekeza. Jane: unanichanganya ujue, Zaina au house girl? Emmanuel: mamdogo, naomba tuwe serious. Kama kuna lolote unalolifahamu kuhusu kuondoka kwake, tuambie. Jane: nashangaa baba yako kilichomtoka mkewe anakijua, alafu tunasumbuana kwa maswali. Emmanuel: angelikuwa anafahamu tusingelikuwa hapa kwako sasa hivi. Sisi tunahitaji msaada wako. Tangu tumefika vituko unavyovifanya kama sijui. Jane: Wewe ni mtoto tu. Hayo anayoyafanya baba yako ni unyanyasaji na ukosefu wa fadhila. Zaina anajitahidi kufanya kazi usiku na mchana, leo hii kwa dharau kabisa unasema ni mwanamke mwingine. Oh, sijui wewe unakidhi mara oh, uko bize sana. Sasa ameshaondoka, unamtafutia wa nini? Najua umtafuti yeye, bali kinachokuumiza ni kuondokewa na kipenzi chako. Ndio basi. Mkwasi, ishia hapo hapo. Alisimama. Emmanuel: yawe ya kuzungumza, naomba uketi kwanza. Kuna jambo nimelisikia. Tukifanya hasira hatutaumbua kitu. Mkwasi: mimi sipendi dharau ujue. Emmanuel: sawa. Jane: mwache afanye analotaka. Hasira za kuondokewa na mchezo. Kimalaya chako tumeshakipeleka kwao maporini. Utajua hamu zako utakakozimalizia. Alikimbilia nyuma ya sofa. Mkwasi: naomba uniache Ima. Hawezi kunitusi kiasi hiki tena mbele ya mwanangu. Emmanuel: hapana baba, tuondoke zetu home. Jane: ao, utalijua jiji. Mwaka huu mti mzima ovyo. Zaina harudi tena kwako. Mpenda vitoto, utabaka hadi wanao wakuzaa, bazazi mkubwa wewe. Huyo alikimbilia chumbani. Waliondoka na kurudi nyumbani. Njiani hawakuwa na mazungumzo yoyote na tayari giza lilishaanza kuingia. Nyumbani za moyoni. Haya, niambie imefikia wapi? Emmanuel: weacha tu. Lakini tumepiga hatua. Amemrudisha kwao. Za moyoni, mbona vitu vyake ameviacha? Mkwasi: ndio tatizo jingine hilo. Mtoto huyo atakwenda kuishi vipi kama atakuwa hai? Emmanuel: mheshimiwa, sisi acha kwanza tuingie ndani. Nitakukuta au nitakuita tuendelee na mipango yetu. Za moyoni, sawa mheshimiwa. Waliingia ndani na Emmanuel alianza. Baba, naomba uniambie ukweli. Tuko wawili zetu. Maelezo ya mamdogo Jeni inaonyesha wewe una mahusiano na Doto, kama nilivyoelewa vile. Haya, ukweli uko wapi? Alionyesha wivu kidogo. Mkwasi: mwanangu, sijui nikueleze nini. Katoto kale mimi namchukulia mwanangu kama wakumzaa. Hata mimi nilishangaa kusikia yale. Nilidhani nilielewa vibaya. Zaina ni mtu mbaya sana, ananiharibia familia yangu. Emmanuel: Sasa kwa hiyo sio kweli? Mkwasi, haswa ni mwanamke. Kwanza mambo haya yananiharibia timing zangu. Nina mwali wa Kimakonde, nimempangia Mbagala njia ya kwenda kwao, lakini haishi hapa Dar, anakuja mara moja moja na kurudi kwao Lindi. Sasa mambo ya vitoto na mimi wapi na wapi? Emmanuel alitabasamu. Kweli? Alimuuliza. Mkwasi, shua, ukitaka kula nguruwe chagua aliyenona. Ukipata nafasi nitakupeleka ukamuone. Yakieleweka haya tu, sababu yupo tauni mwezi mzima. Emmanuel, aminia, nimekukubali. Sasa hili tunaliachaje? Mkwasi, piga simu ile tuulizie, lakini na wewe mbona vile sijakuelewa kidogo baba eh? Kulikoni? Maana Doto wangu mnanifanyi vipi? Emmanuel, father unaua. Mkwasi, nini baba? Niambie ukweli, kama ndiyo mkwe nalo pia sio baya. Ni binti mstaarabu tu, ana shida, ila baba ni kadogo. Emmanuel alicheka kicheko kwa aibu. Ni kweli, alimwambia baba yake. Mkwasi, au ndio wale wanaosema ukisubiri liive utakosea sababu wenzako wanalitafuna na chumvi? Emmanuel, sio mdogo kihivyo yule. Mkwasi, du, haya niambie mwanangu. Emmanuel, ni mtu wangu, na kama atakuwa ni mjamzito basi ni mimi niliyesababisha. Mkwasi, Mungu wangu, pole mwanangu, pole sana. I can imagine how you feel. Jaribu kupiga simu hiyo kwanza. Emmanuel, inaita. Baada ya mazungumzo walisema hawajafika, ila kuna mabasi yanayoanza safari saa 6 kutoka Dar kwenda Mbeya, hayajaisha kupita. Wanafikiri watakuwa bado wamo njiani. Mara simu iliita na kujulishwa Doto amefika, lakini analia sana. Mara Emmanuel alianza kulia pia. Mkwasi aliahidi kuzungumza na Doto na siku ya pili wamwache apumzike. Emmanuel hakurudi chuoni. Baba yake alikwenda kulala kwa Aminati, Mama Shamu, huko Mbagala. Siku ya pili alimpigia simu. Mkwasi, pole mwanangu, haya niambie ulisafiri salama? Doto, nashukuru Mungu nimefika nyumbani salama, ingawa njiani nilipatwa na misukosuko. Mkwasi, misukosuko gani tena licha ya madhira ya safari? Doto, kijana aliyenileta aling'ang'ania tulale lodge. Ingawa tulifika mapema na daladala za kutufikisha nyumbani ilikuwepo stendi. Mkwasi, sasa ulifanyaje ukaweza kufika nyumbani? Alikukubalia? Doto, niliomba msaada polisi. Aliponiona nipo kituoni alitoroka na kutoweka kabisa. Hivyo niliombewa lifti na hao polisi, ndipo nikafika ile Mbula. Sauti ilianza kufifia. Mkwasi, pole sana mama, vipi hali yako? Haikukusumbua njiani? Doto, hapana, sikuwa na kula kula. Mkwasi, okay. Vipi bibi na ndugu wengine wanaendeleaje? Doto, wote wapo salama. Mkwasi, mama yako ulimwacha wapi? Doto, kwa Auntie Jane. Alianza kulia. Simu ilichukuliwa na mtu mwingine. Sauti ilisikika. Yaani mlivyomfanyia mtoto wetu, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu ndiye atakayetulipia. Mtoto amefika amevimba vimba, amevimbilia damu mwili wote, haumtazami mara mbili. Kwa nini mmetutesea hivi katoto e? Halafu amesema kuna dawa wamemkinga, sijui vidonge vya nini, kwa nani huko sijui. Sasa dawa gani anapewa mtu bila kuzijua, tena kwa lazima? Lolote baya likimkuta mtoto huyu, hujue hatutokubali. Ninyi mnajiringia fedha zenu na kutubagua sisi wanyonge. Sasa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mkwasi, Yesu wangu, mponye binti huyu asiye na hatia kwa damu yako takatifu. Naomba mniwie radhi, mimi niliufahamu umuhimu wa binti huyo kwa familia yangu. Leo hii wakijua dada yao kapatwa na muktaba huyo, nadhani naweza kumkosa mtu. Mwanangu mkubwa kalia sana jana. Tulikuwa tunamtafuta kila mahali, na hata huku anakosema kalishwa dawa tulifika, lakini tukaambulia kutukanwa. Mke wangu ana wivu sana hadi karukwa na akili. Sasa basi, naomba nitume pesa ili kesho Doto mumlete.
Sauti ikasikika, wapi? Huko tena? Ili mummalizie? Mkwasi, nadhamini usalama wake, nitawapokea. La muhimu ni kumpeleka hospitali apate matibabu kabla dawa alizomezeshwa hazijaleta madhara mwilini mwake. Vinginevyo tunaweza kumkosa. Natamani hata leo hii angeweza kusafiri, angelikuja. Sauti, sasa sijui, labda ongea naye mwenyewe. Doto, ongea, jikaze. Doto, hello. Mkwasi, unaweza kukaa kwenye gari na kuja Dar leo? Doto, Mkwasi, unatakiwa ufanyiwe uchunguzi haraka, dawa ulizopewa sio salama. Akijua Emmanuel kama ulifanyiwa hujuma kama hiyo, basi ataua mtu leo. Mwanangu, jitahidi, nitakupokea na hautakuja kukaa hapa tena. Ukipona nitakurudisha nyumbani kwenu kwa amani, sio kwa namna hiyo, umesikia? Kusikia Emmanuel, Doto ilibidi akubali, ingawa alijua na hali mbaya. Nauli alitumiwa na kupelekwa stendi na kupanda basi. Bibi yake hakuweza kusafiri naye, hivyo alikabidhiwa kwa kondakta na safari ya kurudi Dar es Salaam ilianza. Alifika akiwa hoi na kupelekwa hospitalini. Baada ya uchunguzi iligundulika kuwa alipewa dawa ambayo ni sumu, lakini haikumletea madhara makubwa. Siku ya pili aliruhusiwa na alipelekwa Mbagala kwa Mama Shamu. Emmanuel alifurahi sana kumuona mke wake angali hai, pia ujauzito salama. Alimpa pole kwa matatizo yaliyompata na kumwahidi kumtunza. Simu ya Mama Shamu inaita. Kupokea, anapewa taarifa ya kuwa Omari yuko hospitali anaumwa sana. Alihuzuni zaidi pale alipoambiwa si homa pekee, bali amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. Baada ya matibabu na ushauri nasaha, aliruhusiwa kurudi nyumbani. Taarifa hii ilikuwa ni kama mlango unaowekwa kufuli, sababu siku zote alijua Omari lazima watashindwana na mke mpya, hivyo watarudiana. Mama Shamu, kwa hiyo mimi ndo basi tena, maisha yangu yatakuwa ya wiziwizi na uzinifu hadi wapi sijui. Mimi nilijua yule mwanamke ni baladhuli, hawezi kumtunza mume wangu vizuri. Sasa leo mimi nikitoka hapa nitakwenda wapi? Na kupenda mume wangu, lakini utanisamehe. Yalikuwa ni mawazo akiwa kajilaza kitandani. Ghafla aligutuka baada ya mlango kufunguliwa, kisha Mkwasi kutinga ndani anatweta. Mama Shamu, Mama Shamu alikurupuka. Kulikoni tena? Mkwasi, hamna baby. Mama Shamu, sasa? Mkwasi, Doto yuko wapi? Mama Shamu, kalala chumbani kwake. Mkwasi, siku yako kama haijafika, hamna mtu anaweza kupingua, na mzaa mzaa hutumbua usaa. Mama Shamu, makubwa haya. Njoo hapa mume wangu niambie yaliyokusibu. Alimkalisha kitandani na kuanza kumpunguza nguo taratibu, kisha aliweka mto kwa nyuma na kumwegesha, naye aliweka kwake karibu na kumuomba msimulie mkasa uliomkosesha raha. Nisimulie kidogo ndipo nikuandalie chakula, au utaoga kwanza? Vyote nitafanya. I love you. Alimbusu kwenye paji la uso kisha midomoni. Mama Shamu alitabasamu na kusema shukran. Mkwasi, aisee, Doto alishakufa basi tu, ilikuwa bado. Mama Shamu, Mkwasi, siku ile kumbe alivyomchukua nyumbani moja kwa moja hadi kwa Jeni, walimtikita mtoto wa watu hadi hoi, ndipo walipomtoa nje na kumpa kijana mpeleke. Ana undugu na Jane. Kutokana na kitendo cha kijana yule kutaka kumbaka Doto, tuliazimia na Emmanuel tumtafute hadi tumpate, tujue yeye alipewa yule binti kwa mkataba gani na kwa nini atake kujilipa. Baada ya kumtia mbaroni, alivyozungumza kijana yule, sisi wenyewe tumechoka. Mama Shamu, kasemaje? Mkwasi, ngoja nikupe. Nyumbani kwa Jane, Zaina Changudwa mwenyewe ndiye huyu asiyeogopa vya wakubwa wala vya watu, mwanamjalaana. Leo ndio mwisho wako. Doto, mama naomba nisamee, mimi sijafanya kitu chochote kibaya, naumwa tu, sijala chakula bila ruhusa, wala mimi najiona tu natapika. Zaina, najiona tu. Jane, eti najiona tu. Ulivyokuwa unashikilia mapaja ya watu wazima na kuyakumbatia hukujua kuna vitu vitakudhuru? Alimuuliza. Sasa kule walikuokoa, hapa hamna muokozi.
Utakwenda kukutana na wazazi wako wenye chango baya la kutoa kiluilui cha kuleta shida kwenye familia za watu. Walimpiga kwa kumchangia na kisha kumuoverdozi kwa vidonge, halafu kuwasindikiza stendi kuu ya mabasi ya mikoani Ubungo haraka. Mungu si Athumani. Kumbe yule kijana aliwaona kupitia dirishani wakiwa wanamnywesha dawa nyingi. Kisha kila muda ulipokuwa unakwenda, hali ya binti aliyekabidhiwa inabadilika kuwa mbaya. Jane, huyu tummalizie na vidonge, atakwenda kufia kwenye gari, tupoteze ushahidi, itaonekana kajiua mwenyewe. Zaina, Okay, poa. Kijana kuona vile alinunua maziwa haraka na kumlazimisha anywe yote. Alitapika vidonge kibao na vingine vilishaanza kuyeyuka. Hivyo Doto alisafiri kwa shida hadi kufika kwao. Mama Shamu, bila huyo kijana si ndio basi? Alimuuliza Mkwasi. Hayo yalikuwa ni masimulizi ya Mkwasi akimsimulia mkewe. Mama Shamu, bila huyo kijana si ndio basi? Mkwasi, yaani anadai alisemwa sana aliporudi na kusema amemfikisha salama. Hawajui kama angali hai. Mwenyezi Mungu, tunaelekea wapi viumbe wako? Mama Shamu, pole sana mpenzi wangu, huu ni mtihani. Vipi, umesha ripoti polisi? Au ndio unamuonea huruma mke wako? Atamuua kweli binti huyu ushauri yako? Hata wewe baby upo hatarini kama mambo yenyewe ndio haya. Mkwasi, ni kweli. Sasa turudi kwa Emmanuel, yuko na Zamoyoni nyumbani. Zamoyoni, mheshimiwa pole sana. Emmanuel, asante Swaiba. Ningeshaliwakosa watu muhimu, ningelishawakosa watu wangu muhimu. Zamoyoni, lakini mheshimiwa, ulifanyaje? Yaani hapa kati hadi dogo anakuelewa. We noma sana, nimekubali. Emmanuel, mheshimiwa, kizalizali tu. Zamoyoni, nachoshukuru baba yako kamkubali dogo, sijui mama yako anajua. Emmanuel, nasikia kawaka huko balaa, anajifanya hataki kusikia mambo ya kuona machokoraa. Anayasema hivyo yeye mwenyewe hajijui kama yuko wapi. Sasa unamuelewa mtu kama huyu? Zamoyoni, lakini ndio mama yako, unapaswa kuridhika, wewe ni mtoto wake wa pekee. Emmanuel, sawa, lakini mimi sijaonana naye na kupanga lolote kuhusu jambo hili. Nitamtafuta tuongee, nadhani atanielewa. Zamoyoni, hapo umenena. Emmanuel, unaonekana unajua sana kuhusu familia, lakini tangu nilipokufahamu sijakusikia unaongelea familia yako. Vipi wako jamaa? Vipi wako wapi jamaa? Zamoyoni, we usinikumbushe mimi balaa lenyewe hilo. Emmanuel, balaa kivipi? Zamoyoni, mimi zamani nilikuwa na familia yangu, mke na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Nilikuwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo. Nilikuwa na nyumba yangu, tena nilipaua kwa mabati. Shamba langu kubwa. Nilivuna mazao mengi kila msimu. Kifupi sikuwa na shida yoyote ya kunitetemesha. Sasa Emmanuel aliinuka pale alipoegemea kwenye kiti cha bendera kilichopo jirani na geti na kukaa wima, na baada ya mkao huu alitia neno. Mambo hayo ni huko Moro? Alimuuliza. Zamoyoni, Malinyi huko. Emmanuel, sasa? Zamoyoni akaendelea. Mambo ya ujana. Msikilizaji wangu, imani yangu ni kwamba bado tupo sambamba kwenye tamthilia hii ya Usimuache Atoke, Don't Let Him Go Out, ya mwana wetu Mmuni ambaye ndiye mwandishi na mtunzi wa tamthilia hii kutoka Mtwara. Anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08, ikiletwa kwako na Jmark Production. Mimi ni msimulizi wako Mesful Munuo. Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye chaneli yetu ya Mwana Mmuni. Mpaka wakati mwingine, bye bye.